Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake ambazo anaendelea kutuneemesha. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kwani mkikaa kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwezi kuhodhi idadi yake, hamwezi kujua hesabu yake. Neema nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuneemesha. Mwenyezi Mungu inshallah adumishe neema hizo sisi kwetu pamoja na vizazi vyetu insha Allahu Taala na Waislamu kiujumla. Insha Allah hivi punde tunategemea kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Leo tunagusia masala machache au madogo tu yanayohusiana na athari ambayo inapatikana juu ya mtu kuchelewa kulipa funga ya mwezi wa Ramadhan. Tunajua kwamba inajuzu kisheria kwamba mtu anapopatwa na dharura kula au kufungua katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama vile wale wasafiri na ikawa hali na mazingira haiwaruhusu wao kuendelea na funga, sheria imewaruhusu kuweza kufungua. Wagonjwa vile vile sheria imewaruhusu kufungua ikiwa maradhi yao yamethibitishwa na daktari kwamba hawawezi kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na udhuru nyingine ambazo sheria imezitabiri kama ni udhuru. Kwa hiyo inapotokezea mtu umekula ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, watakiwa ufanye haraka na uwe unapupa katika kulipa funga yako ambayo umeiacha. Kwa hiyo ikitokezea kwamba umechelewa kuilipa funga hiyo mpaka ikaingia Ramadhani nyingine, hii ni kosa kisheria, na hasa ikiwa utakuwa umechelewesha kulipa pasi na sababu yoyote ya kisheria, pasi na udhuru wa kisheria. Kwa hiyo yule ambaye atakayekuwa amechelewesha kulipa funga pasi na udhuru wa kisheria, maana yake kwanza atakuwa amefanya kosa tena kubwa sana na litampatisha dhambi kubwa, na anatakiwa afanye tauba na alete istighfar kwa wingi na kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha juu ya kosa hilo ambalo amelifanya. Kwa hiyo athari moja ambayo inapatikana kwa sababu ya kuchelewesha kufunga kulipa madeni ya funga mpaka ikaingia funga au Ramadhani nyingine. Lakini vile vile katika athari zinazopatikana, unatakiwa lazima funga hiyo uilipe, yani kwamba ufunge mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini itakapomaliza Ramadhani unatakiwa funga hiyo uilipe, lakini ma'al fidia, yani lazima utoe na fidia. Fidia ni kibaba, au unaweza kusema kwamba ni kibaba kimoja ni sawa sawa kama nusu kilo na kidogo hivi unatakiwa utoe. Umeona, unatakiwa utoe nusu kilo ya mchele na ziada kidogo na umlishe maskini, na kila kibaba kimoja unatakiwa umlishe maskini mmoja. Kwa hiyo inategemea na funga zako ambazo umeziwacha, unatakiwa ulipe hiyo fidia ma'al qadha, pamoja na vile vile kuilipa funga hiyo. Lakini vile vile katika athari zake, manake funga kila ukiziwacha manake zinalimbikizika, zinakuwa maradufu. Umeona, na kibaba kinaongezeka. Na nikisema zinalimbikizika manake nakusudia kusema kwamba sio kwamba ukiacha Ramadhani hii manake idadi ya funga zitaongezeka kwa idadi, lakini uzito wa kulipa manake unazidi kuwa mkubwa zaidi, na hasa kwa ndugu zetu wanawake, kwa sababu ikiwa Ramadhani pengine uliacha kwa sababu ya ada zako za kawaida unazopata kila mwezi, manake na Ramadhani hii vile vile inaweza ikatokezea ukapata ada zako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo zinaongezeka badala ya hapo funga zile, maana yake zinakuwa nyingi zaidi. Kama ilikuwa una siku 7, maana yake itakuwa ni siku 14 hizo. Kwa hiyo zinaongezeka, lakini vile vile kila ukiacha na ikawa hujazilipa hizi, kibaba huko kinaongezeka tu. Kwa hiyo kuna athari ambazo zinapatikana ndani ya sheria juu ya mtu kuchelewesha kulipa funga ya Ramadhani. Kwa hiyo insha Allah tunawahimiza ndugu zetu, hasa dada zetu wale ambao walipitikiwa au wale ambao walikuwa musafirin, walisafiri, sheria imewapa ruhusa kuweza kufungua. Fa in kana minkum maridan au ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar, wanaweza kulipa siku nyingine, lakini wajitahidi kabla ya kuingia Ramadhani hii inayokuja, basi wahakikishe kwamba iwe tayari funga zao wameshazilipa. Wa ila huna aqul, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.